Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa ugonjwa wa TB unakuwa unaenea kwa hewa, na sana sana naona wizara inahamasisha sana watu kujikinga na ukimwi, lakini sijaona mnaweka nguvu sana kwenye ugonjwa wa TB na umeenea kwa nguvu ya kasi sana. Ni lini serikali itatoa hamasa ya kuwajulisha watu ugonjwa wa TB kwa ni mbaya sana kwa kuenea kwa hewa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ugonjwa wa kifua kikuu ama tuberculosis unaibuka tu kwenye mwili wa mwanadamu pale ambapo kinga yake imeshuka. Kwa hivyo ndio maana sasa unauona upacha wa maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kifua kikuu. Sio kwamba ugonjwa haupo, inawezekana hata sisi wazima kama tuna afya tuna vimelea vya Mycobacterium tuberculosis kwenye miili yetu, lakini havitojionyesha mpaka tutakufa navyo kama hatutoshusha kinga za mwili wetu. Kwa hiyo kwanza tuepushe maambukizi ya virusi, tuepuke maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pili tuwe na tabia ya kupima afya zetu kwa kweli, ili tuweze kudhibiti magonjwa kama haya kabla hayajatokea.
Asante Mheshimiwa Sugu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amesisitiza mara kadhaa kwamba tuwe na desturi ya kupima. Ni kitu kizuri kwa sababu ukimwi bado upo na sometime unaona kama umezoeleka hivi. Lakini ni kwa nini sasa vile vipimo disposable haviko kwenye maduka ya dawa ya kawaida, ili hayo maelekezo ya waziri anayoyasema kwamba tuwe na desturi ya kupima iwe rahisi, kwa sababu yale mambo kwamba mtu atazimia yale ni mambo ya kizamani. Ni vizuri tu kuwe na vipimo viwe available kama ambavyo viko vipimo vya sukari, vipimo vya pressure na kadhalika viko available madukani.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swali zuri na nieleze tu kwamba katika hizi milioni 526 milioni USD tulizopewa na serikali ya Marekani kwenye mwaka huu wa fedha unaokuja, tumeweka mkakati wa kufanya majaribio ya self test hiyo unaoisema. Kwa hivyo tutaanza majaribio hayo, tunakwenda kisayansi. Hii sio bla bla ya siasa mzee. Tunakwenda kisayansi. Kwanza tunafanya majaribio tuone hasara na faida zake. Tukijiridhisha kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya, ndio tuna launch sasa scale up project kwa nchi nzima. Kwa hivyo kwa mwaka huu tunafanya majaribio na ni hatua nzuri, kwa sababu zamani tulikuwa hata tunaogopa kuruhusu watu kupimwa bila kuwa na ushauri na saha kutoka kwa wataalamu, kwa kuepuka mambo mengine ambayo yangeweza kuibuka.
Asante kwa majibu. Sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Nilikuwa tu nataka kutoa ufafanuzi kwenye swali lililoulizwa na swala nyongeza la Mheshimiwa Hadija Nasir kwamba tuna mikakati gani ya kuzuia maambukizi mapya. Kwa hiyo kati ya mkakati mkubwa ambao tumeutekeleza na tunaendelea kutekeleza katika kupunguza maambukizi mapya ya VVU ni kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili tumefanikiwa sana. Asilimia 92 ya vituo vyetu vya huduma takriban 5200 vinatoa huduma ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na takriban wanawake zaidi ya asilimia 90 wote wanaohudhuria katika kliniki ambao ni wajawazito wameweza kupata huduma, wale ambao wamekutwa na maambukizi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa sana Tanzania kwa sababu ya mkakati huu. Tumepunguza maambukizi ya watoto kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kutoka watoto 14,000 hadi watoto 6,500. Kwa hiyo huo ndio mkakati mkubwa, na niwaombe sana waheshimiwa wabunge katika maeneo yetu, katika majimbo yetu, tuwahimize wanawake wajawazito mara tu wanapojigundua kwamba ni wajawazito waende kliniki, lakini pia wapime ukimwi, kwa sababu wataweza kuzaa watoto ambao hawatakuwa na maambukizi ya ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona nilisisitize hili. Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Wizara hii ina bahati, naibu na waziri wake wote wazuri na wataalam, na mnafanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, liko swala la tohara. Yako maeneo Tanzania jamii hutenga watu ambao wameifanya tohara. Sasa kama mnakuwa mkakati ule ule wa ukeketaji wa watoto wadogo, na hii iwe na affirmative action, Ya kuelimisha jamii umuhimu wa tohara. Kuna maeneo mengine hata wanasiasa wanatengwa, sasa sio wanawajua vipi. Tunaendelea, Mheshimiwa Ngonyani.
Swali namba 433 linasema kituo cha afya cha Mji Mwema katika manispaa ya Songea kinahudumia watu zaidi ya 200,000, lakini kinapata mgao wa dawa sawa na vituo vingine vya afya. Je, serikali ina mpango gani wa kukiongezea dawa kituo hicho ili kipate mgao wa dawa na vifaa tiba kama hospitali ya wilaya? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hamisi Kigwangalla.
Nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Sehemu A. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inafanya mgawanyo wa fedha za dawa kulingana na idadi ya watu wanaopata huduma katika kituo husika. Takwimu za wizara za mwaka 2015 zinaonyesha kituo hicho kinahudumiwa wananchi 20,000. Kama kuna mabadiliko ya idadi ya wananchi wanaopata huduma katika kituo hiki, ni vyema takwimu hizo ziletwe wizarani na mganga mkuu wa wilaya husika ili marekebisho yaweze kufanyika. Kwa kuwa hiki ni kituo cha afya, hakitapata mgao kama hospitali ya wilaya mpaka pale ambapo kitapandishwa hadhi ya kuwa hospitali ya wilaya. Sehemu B. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kukamilisha vifaa vya upasuaji wa vituo vya afya nchini kikiwemo cha Mji Mwema chini ya mpango wa tekelezwa kwa matokeo makubwa sasa, yani BRN. Mpango huu ni wa miaka 3 na umelenga kupunguza vifo vya akina mama kwa 20%. Katika kipindi hicho cha 2015 hadi 2018 vituo vya afya nchini vitaboreshwa ili kutoa huduma za upasuaji hasa kwa akina mama ambao wameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Serikali pia itaboresha idadi ya wataalam na upatikanaji wa dawa hasa za mpango wa mama na mtoto.
Mheshimiwa Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa manispaa ya Songea haina hospitali ya wilaya, lakini pia katika manispaa ya Songea wakazi wengi wanategemea kituo cha afya cha Mji Mwema na kituo hiko hakina gari la wagonjwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuleta gari kwa ajili ya wagonjwa ili kurahisisha kutoa huduma pamoja na kurekebisha jengo la maabara la upasuaji ili kuweza kuenda sawasawa? Swali la pili, serikali ina mkakati gani wa kuweka kituo cha damu salama katika kituo cha afya cha Mji Mwema?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi kama ifuatavyo. Sehemu A kuhusu ambulance. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambulance kama ambavyo tumekuwa tukisema hapa bungeni kila siku, sio jukumu la Wizara ya Afya. Kimsingi ni jukumu la halmashauri husika kwamba katika vituo wanavyovimiliki na wanavyoviendesha, kama kuna mahitaji ya ambulance, basi halmashauri husika iweke katika vipaumbele vyake iweze kununua ambulance hizo na kuzipeleka kwenye vituo. Tunachokifanya sisi Wizara ya Afya, na naona sasa kinatuletea shida, ni kwamba tunaomba kwa wahisani watupe ambulance katika maeneo ya kipaumbele kama eneo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Tukipata ndio tunatawanya kwenye majimbo na kwenye halmashauri kadri ambavyo tutaweza kufanya hivyo, lakini sio jukumu letu. Kwa hiyo natoa rai kwake na kwa halmashauri zote nchini kuweka kipaumbele cha kununua ambulance katika halmashauri zao. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linahusu damu salama. Mpaka sasa tuna mapungufu ya kuwa na vituo vikubwa vya kanda vya damu salama katika mikoa 7 nchini, mikoa miwili ya Geita pamoja na Arusha wameshaanza kupata uwezekano wa kujenga vituo vyao wenyewe. Kwa hivyo mikoa ambayo imebaki tumeweka kwenye budget. Mwaka jana tuliweka bilioni 2, bahati mbaya hatukufanikiwa kukamilisha. Mwaka huu pia tumeweka tena bilioni 2 kwenye bajeti hii. Malengo yetu kwa kweli ni kuhakikisha mikoa hii ukiwemo mkoa wa Ruvuma pale Songea, tujenge kituo kikubwa cha damu salama ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Mheshimiwa Mangungu, Mheshimiwa Raisa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Hospitali ya Rangi Tatu Mbagala ina upungufu mkubwa wa dawa na huwa zinacheleweshwa kuletwa katika hospitali ile. Lakini vile vile tunawadai MSD zaidi ya dawa zenye thamani ya shilingi milioni 300. Je, wizara itatusimamia sasa pesa zile, dawa zile zipatikane ili tuweze kutoa huduma, ukizingatia tunatoa huduma mpaka maeneo ya mkoa wa Pwani, maeneo ya Mkuranga?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kituo hiki cha Rangi Tatu nakifahamu vizuri kwa sababu kuna mdogo wangu pale ndio in charge wa kile kituo. Sidhani kama Mheshimiwa Isa anajua. Kwa hiyo nafahamu changamoto hiyo na kwamba kina wateja wengi sana, manake analalamika halali usiku kwa kufanya kazi kwa bidii kuwahudumia Watanzania. Tutakachokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitafanya kazi kwa ukaribu na Mheshimiwa Mangungu kufuatilia tuone kama kweli wanadai milioni 300 na kama wanadai basi waweze kupata huduma hiyo ya dawa.